Somo linalosema upendeleo ni bora kuliko kazi ngumu. Somo letu linasema upendeleo ni bora kuliko kazi ngumu. Favor is better than labor. Favor is better than labor. Tutaangalia kile kitabu cha Luka, Luka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Apostle, naomba nisomee Luka sura ya 5 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 7. Biblia inasemaje?
Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti.
Walipomsonga, ndiyo, yes,
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa,
vyombo viwili vimepangwa, viko kando ya ziwa.
lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao.
Wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao,
Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani.
ndiyo, ni chombo cha Simon, ndiyo,
Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni.
ndiyo, yes, ndiyo, ndiyo, tweka mpaka kilindini,
Hata walipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
ndiyo,
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku
yes, yes. Tumefanya kazi ya kutosha, tumefanya kazi ngumu usiku kucha, lakini tusipate kitu.
tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Kwa neno lako nitashusha nyavu.
Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno,
Walipata samaki wengi mno,
nyavu zao zikaanza kukatika.
nyavu zao zikaanza kukatika.
Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia.
Ndiyo, waje kuwasaidia,
Wakaja wakazijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama.
ndiyo, hata vikataka kuzama. Wapendwa, kuna kitu ambacho ningependa kufundisha kwa muda mfupi ambacho nimejifunza kwenye hili andiko ni kwamba unahitaji mtu, unahitaji mtu kwenye haya maisha tunayoishi. Actually unahitaji mtu. Na Petro mwenyewe alifanya kazi usiku kucha asiweze kupata chochote. Achana na Petro, ukiangalia mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu aliota ndoto, aliota ndoto, akaona jua, akaona mwezi, akaona nyota 11 zote zinamwinamia. Lakini ili ile ndoto ipate kutimia, alihitaji mtu aweze kuyatamia ile ndoto iweze kutokea. Unaweza ukawa na sura tofauti, mtizamo wa tofauti wa kumwangalia Potifa vibaya, lakini Potifa kwa kumnunua Yusufu kulimsaidia aweze kutimiza ndoto yake.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hivyo Potifa anakuja katika maisha ya Yusufu kwa ajili ya kumsaidia ili aweze kutimiza ndoto yake.
Amen.
Bwana kwa sifa. You need somebody in your life.
Amen.
Unahitaji mtu kwenye maisha yako.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba Petro alifanya kazi ngumu siku kucha, hakuweza kupata chochote.
Yes. Yes.
Na hiyo inawezekana kuwa mara yake ya kwanza, ilikuwa ni mara nyingi kadhaa, lakini Biblia inanukuu hapa kwamba alifanya kazi siku nzima, usiku kucha, lakini hakuweza kupata chochote. Lakini Yesu alipoingia kwenye maisha yake, kila kitu kilibadilika, maisha yake yalibadilika. Alianza kuvua samaki ambao hakuweza kuwahi kuwavua. Nini ninachokwambia, mtu anapokuja kwenye maisha yako anakusukuma uingie kwenye hatima yako. Na mimi kabla sijaendelea, nimekuja kukutangazia mtu wako aonekane katika jina la Yesu. Mtu wako aonekane katika jina la Yesu. Mtu wako aonekane katika jina la Yesu. Mtu wako ajitokeze kwa jina la Yesu. Mtu wako akutokee kwa jina la Yesu. Mtu wako aje katika jina la Yesu. Umekaa sisa moja kwa muda mrefu.
Yesu makofi.
Amen.
Sikiliza wapendwa, sikiliza wapendwa, sikiliza wapendwa. Nataka nikuonyeshe dalili tatu za kazi ngumu bila kibali. Dalili ya kwanza ya kazi ngumu isiyokuwa na kibali. Point number 1, likuwa kwenye kiwango kimoja na wale waliokuzunguka. Dalili ya kwanza, likuwa katika level moja la watu waliokuzunguka. Maandiko yamesema hivi, Petro hakuwa mwenyewe. So kwamba alikuwa mwenyewe ambaye alifanya ile kazi usiku kucha, alikuwa na wavuvi wenzake, na wote waliambulia patupu, hakuna aliyeshika chochote. Unapokuwa katika level moja la watu waliokuzunguka, ni dalili mojawapo ya kufanya kazi ngumu isiyokuwa na kibali. You cannot imagine kama una rafiki zako, rafiki zako wote wanalia juu ya kodi, yaani hata hela kulipa kodi hawana, alafu nawe pia una kilio kile kile cha kutokuwa na kodi. Petro mwenyewe analia hali ngumu, wavuvi wenzake pia wanalia hali ngumu, hawana chochote. Hawana chochote. Ndugu zako wanalia na wewe unalia. Bwana kwa sifa. Family pattern, baraka wote mnafanana, kaka mkubwa mpaka wa mwisho wote ni suti, ni kilio cha aina moja, hakuna mwenye afadhali. Aidha mama yako alizaliwa watoto 8 au watoto 4 au watoto 3, lakini wote hakuna mwenye afadhali ambao unaweza ukamkimbilia. Kwa bro, naomba unisaidie laki 2, bro nimekoma, naomba unisaidie laki 5. Wote hawana, kilio ni kimoja. Na ndio maana Mungu aliamua kumchomoa Ibrahimu ili amtofautishe na ndugu zake. Ndio Mungu anamfanya. Mungu anakuchomoa ili akutofautishe na wengine. Hey, haya ya. Bwana kwa sifa. Mungu anakuchomoa aweze kukutofautisha na watu wengine. Nikaanza kuangalia pia, ukimwangalia Naomi pamoja na wali wake ambaye ni Ruth pamoja na Orpa. Ruthi Mungu alimtofautisha. Leo alikuja kuwa mama au bibi wa mfalme Daudi. La Orpa ndiye alikuja kuwa mama Goliati. Sasa jinsi Mungu anavyotofautisha. Huyu ametembea, Ruth ametembea na mtu mwenye neema ambaye ni Naomi. Na kusema mama tano na mama mkwe wake, Mungu akaachilia baraka juu yake. Hey. Akamtofautisha. Ukiangalia Petro mwenyewe amekuwa stranded na wavuvi wenzake. Hey. Lakini Yesu alipoingia kwenye mtumbwi wake, Biblia inasema kwamba aliomba, Yesu aliomba, naomba niingie katika mtumbwi wako. Petro akakubali. Lakini yamkini wale wengine waligoma. Sasa Bwana, sisi hatukujui. Kwa imani yako sisi hatuielewi. Lakini Petro akafunguka, akamwambia Bwana, karibu. Yesu akaingia katika mtumbwi wa Yesu. Akahubiri, akahubiri, akahubiri. Alipomaliza kuhubiri akamwambia sasa nenda kavue samaki. Alipokwenda kuvua samaki, Biblia inasema kwamba akashika samaki wengi.
Akashika samaki wakubwa. Maandiko yanasema kwa mpaka akazidiwa, akaanza kuitwa wavuvi wenzake, wakaja kumsaidia. Ninachokwambia, kwa sababu kama Petro ana samaki wa kutosha, alafu na wavuvi wenzake wana samaki za kutosha usiku huo, ina kwamba hakuna kumsaidia mwenzake. Yaani ni hivi, kama mimi nina hela, kaka yangu ana hela, mdogo wangu ana hela, wote tuna hela, hamna kumlilia mwenzake shida, na tatua za kwangu mwenyewe. Amen. Bwana apewe sifa. Lakini kama ni wewe mwenyewe mwenye hela, hata wala wasiokuwa watakuja kwenye miguu yako. Mungu atakutofautisha katika jina la Yesu. Ndani ya ukoo wenu wewe utavunja rekodi, utakuwa kwanza utakayejitokeza. Mungu wangu akutofautisha katika jina la Yesu. Hautalia kilio kimoja na marafiki zako. Kama marafiki zako wanalia kilio kimoja, wewe hautalia hicho kilio. Mungu unayemtumikia ambao umekuja kwenye madhabahu unalia lao usiku na mchana, tangu Januari mpaka Disemba, inasimama mbele yako ikiwa na kutangazia Mungu uliyemkimbilia akutofautishe katika jina la Yesu, akutofautishe katika jina la Yesu. Wewe utavunja rekodi kila ambacho ndugu zako hawakuweza kukifanya, wewe utakifanya katika jina la Yesu. Kando kwa wenu mzima hakuna alinunua gari, wewe utanunua gari katika jina la Yesu. Kando kwa wenu mzima hakuna alijenga nyumba nzuri, ile kuona kama Bwana isivyo, unajenga nyumba ya heshima, unakula vizuri kwa heshima, unavaa nguo za heshima, unakuwa mtu wa heshima. Hata kama una cheo, Mungu anakupa cheo. Hata kama una fedha, fedha zinakuja. Why? Wewe ni Petro, umemruhusu Yesu ameingia kwenye maisha yako. Natangaza juu yako badiliko kubwa juu yako, mambo yako yabadilike, ndoa yako ibadilike, uchumi ubadilike, kila jambo libadilike katika jina la Yesu. Haleluya! Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Linatangaza kama Bwana isivyo. Sema natangaza kama Bwana isivyo. Linatangaza juu ya ardhi, latangaza juu ya anga langu, latangaza juu ya maisha yangu. Badilika, change, badiliko, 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 badiliko.
Yes.
Omba kwa dakika moja, omba kwa dakika moja, omba kwa dakika moja, omba kwa dakika moja. Lekarakaterekete, lesakatakarate, lerasakatalakaratea, lesakatalakrataya, maratalasekete, lakratalakisa. Anga likakunga mkono, ardhi likunga mkono, mazingira yakunga mkono. Litokee badiliko, litokee badiliko. Ratalaratalarata, rakatekateratea, karatalakaratea, paskatarakata, leratalatisa lakarate. In the name of Jesus Christ. Inua tena mikono yako juu. Hawezi ukawa umeokoka alafu unalia kilio kimoja sawa na kaka yako ambaye anakunywa pigwa. Nakataa hiyo era.
Yes.
I refuse that nonsense.
Yes.
It shall never happen to you.
Yes.
Kaka yako ambaye hata Yesu amjui analia shida, hana chakula hata chakula. Wewe pia uko mbele za Kristo unalia kilio kile kile. My God, my Father. My God, my Father, my God, my Father.
Yes.
Family pattern.
Yes.
Family pattern.
Yes.
Kaka yako analia kuhusu pressure, na unalia kuhusu pressure, ili hali umeokoka. Nakataa kwa jina la Yesu.
Hey.
Liseme kukataa. My God, my God, my God, my God.
Nakataa. Nakataa.
Those are family pattern, my dear. Those are family pattern.
Nakataa.
Ndugu zako
Nakataa.
Inua tena mikono juu. Nisikilize watoto wangu. Asubuhi nilipoamka, kabla sijaamka, kwa namwambia maposto jana, katika ibada ya jana kuisha, kumbe shetani alikuwa na hasira ya kile kilichofanyika pale nyumbani. Alikuwa na hasira, akaanza kunilalamikia. Niliona nilikuwa natembea barabarani, naingia kanisani, lakini upande wa pili wa fence, upande wa pili kuna watu wazee ambao nafahamu kule Kigamboni walishakufaga siku nyingi, wakaanza kunungunika, wakaanza kunungunika, lini hicho nachokifanya, lini hichi, lini hichi. Nikajua ya kwamba ndani uko niliotoka wameona nishawaaga tayari.
Yes.
Namna Ibrahimu alivyotoka ndivyo nami nilivyotoka.
Yes. Yes.
Ili niwe tofauti na kaka zangu, niwe tofauti na ndugu zangu wengine. Na wewe kwa kumkubali Yesu, by power, by force, your life has to change. Mamlaka yako ndani ya jina la Yesu, mambo yako lazima tabadilika. Inua mikono yako juu kwa mara ya mwisho, sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu. Inua sauti yako juu haibariki, sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu. Inakataa, inakataa, inakataa kufanana na wale walionizunguka kazini kwangu, kwenye familia, inakataa, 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 navunja rekodi, navunja rekodi, kila roho, kila mizimu ya ukoo, ya ukoo, anguka, anguka, anguka. Pa, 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 kata, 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 kata,
Jina
Fire, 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 fire. In Jesus' name. Dalili ya pili ya kazi ngumu isiyokuwa na kibali ni taaluma isiyokuwa na hela. Taaluma isiyokuwa na hela. Kwa nini taaluma isiyokuwa na hela? Profession without possession. Unalo vyeti lakini huna hela. Unayo PhD lakini hela hauna. Unaenda kumganda mama yako. Shamona kijana amesoma mpaka chuo kikuu, una mavyeti amelala ndani, kinaenda kwa mama, mama, naomba hela kununua mafuta ya kujipaka. Profession without possession. Unayo mpaka sijui PhD. Na mzee mmoja alikuwa anakaa hapa hivi, hapa hivi. Kimuona, hey, hapa hivi. Leo tena alikuja hapa, katubu sijui ana masters. Mimi mwenyewe sina masters eti. Hallelujah.
Na degree tu, lakini masters sijaipataga masters. Lakini ukiona maisha yake amepigika hatari. Lipo nilipogundua vyeti sio tija, unahitaji kibali cha kimungu. Ukiwa na kibali cha kimungu una kila kitu. Haleluya. Ukiwa na kibali cha kimungu una kila kitu. Tatambua mwanangu, kila mlango utakaokanyaga watu watakupokea. Kila mahali utakapoingia watu watakupa vitu kwenye mikono yako, maana una kibali. Sio watu wote wenye magari wamenunua kwa hela zao, wengine wamepewa maana wana kibali. Sio wote waliolewa ya kwamba ni warembo. Kibali. Kibali. So kama ni kujipodoa, hey, wadada wamejipodoa mwanangu. Wewe unasikiaga tu tunajipodoa. Watu wanajipodoa. Kama ni wanja hujui kupaka wanja. Watu wanajua kupaka wanja. Lipstick hiyo yote redi, nyekundu. Tafikiri ametoka buchana asubuhi kunywa damu. La naona nguo zote mjini. Zote Anapita pale mjini, tena wauza nguo ni wajanja kweli kweli. Wameweka pale nje pale midoli ya kizungu. Alafu wameivalisha nguo za ajabu ajabu. Na anasema hii ndio yenyewe hii. Yaani wewe unakuwa kama mdoli wa kizungu wewe. Lakini licha mbwembwe zote, lakini marriage no. Ndoa hakuna. Lipo unapogundua sio wote wanaolewa kwa sababu wana sura. Kibali. Haleluya. Kibali. Unaweza. Mtu akwambia hivi ulimpenda nini huyu dada? Kumbe alipata kibali mbele zako.
Yes.
Ukamwona anafaa. Kibali mwanangu.
Amen.
Ukiwa nacho una kila kitu duniani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Una kila kitu duniani.
Yes.
Unaweza ukawa na duka, lakini duka ukaligeuza ukawa wewe ndo mwenye duka, alafu wewe ndo mnunuzi. Yaani dukani una vitu ndio, lakini ndio unanunua vitu mwenyewe. Naambia mama, hakuna kwenda kununua sehemu nyingine. Ndio mswaki ni hapa hapa. Hakuna wateja, kwa hivyo wewe ndio mteja. Yaani nani mtaji wako unanunua humo humo. Ukiona hivyo, hiyo ni kazi ngumu isiyokuwa na kibali. Baada ya kuwa na kibali cha kimungu, mambo huwa yanabadilika.
Yes.
Hauwezi ukafanana na wale waliokuzunguka. Mungu anaanza kukutofautisha, unaanza kupiga hatua, unaanza kusonga mbele.
Yes. Amen.
Petro alipopata kibali kwa Yesu, Yesu alipoingia kwenye mtumbwi wake, kuanzia pale maisha Petro yalibadilika. Kazi ngumu ilipotea. Unachokihitaji, unamhitaji Yesu peke yake. Unamhitaji Yesu peke yake. Anapoingia ndani ya maisha yako, kila jambo linabadilika. Kila jambo linabadilika. Uso wako unaanza kung'aa, unaanza kuvutia watu. Watu wanatamani kufanya biashara na wewe. Watu wanatamani watembee na wewe. Watu wanatamani wawe pamoja nawe. Natangaza Jumapili, yeyote anayesikia na anamwamini Yesu aliye hai, naachilia juu yako Anoint me, anoint me, anoint me. Anoint me, anoint me, anoint me. Anoint me, anoint me. Weka mkono kichwani. Anoint me, anoint. Umesema kwenye Ibrania ile sura ya kwanza ule mstari wa 9 ya kwamba umetupaka mafuta, mafuta shangwe kuliko watu wengine. Inatangaza Jumapili leo, nampaka mafuta ya mama kwa jina la Yesu, nampaka mafuta huyu kijana, nampaka mafuta huyu baba, ukamtofautishe na watu wengine. Shakaragade mekasolarada. Bible inaposema ya kwamba umenipaka mafuta ya shangwe kupita wengine wote, maana Mungu anakutofautisha na wengine waliokuzunguka. Bwana, unahitaji kibali, unahitaji kibali. Sema tena kibali, sema tena kibali. Bwana nipe kibali, Bwana nipe kibali, Bwana nipe kibali, Bwana nipe kibali, Bwana nipe kibali. Weka mikono usoni, weka nipe kibali, weka mikono usoni, give me favor. Naomba kibali, naomba kibali, naomba kibali juu ya mkuu wangu wa kazi. Naomba kibali, naomba kibali. Favor, favor. Malaradosa lakarate. Kwa nini watu wanakukataa? Kwa nini watu wanakukimbia? You need favor. Kwa nini watu wanakimbia biashara yako? You need favor. Kwa nini watu wanakaa mbali na wewe? You need favor. Kwa nini vijana wanakukimbia? You need favor. Karatalarate. Yakaragatelarasarakarataya. Lekememasarakarataya. Karatalarasa. Kayezoratesa. Pakratalatia. Ya. Ragatesa lakarata. Sema Bwana nipe kibali. Kibali, kibali. Rudia tena kibali. Sema kibali, kibali. Baba nipe kibali. Yesu nipe kibali. Naomba kibali. Naomba kibali. Ninaomba kibali. Naomba kibali. Ninaomba kibali. Ninaomba kibali. Naomba kibali. Esther mkarimu aliingia kwenye maombi ya mfungo ili aweze kupata kibali cha kwenda mbele ya mume wake mfalme. Nimekuja kukutangazia hata kwa mume wako unahitaji kibali, hata kwenye kazi unaifanya unahitaji kibali, hata kwenye ndoa yako unahitaji kibali. You need favor, you need favor, you need favor, you need favor. Nipake mafuta kuliko watu wengine. Isio watu naomba, omba, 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 omba. Mahali popote walipokataliwa, mahali popote walipopoteza kibali, natangaza katika jina la Yesu, kibali kije juu yake na mpaka mafuta usoni. Natangaza kwa jina la Yesu, matope uliopakwa, uchafu uliopakwa usoni, kwa mamlaka niliyopewa ambao nimesimama mbele yako, natangaza toka kwa jina la Yesu. Harufu mbaya uliyopewa ya ufundo na shetani, ili watu wasikukaribie, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Pepo toka kwa jina la Yesu. Hiyo roho iliyotupiwa hiyo roho ya kukataliwa, toka kwa jina la Yesu. Ino mikono yako juu kwa damu ya Yesu. Pepo, hiyo roho ya kukataliwa, toka kwa jina la Yesu. Hiyo roho iliyotupiwa hiyo roho matope iliyopakwa, umekupaka mavi, toka kwa jina la Yesu. Hiyo roho iliyofikwa, hiyo roho iliyofikwa hiyo, na muru katika jina la Yesu. Rata rata rata, toka kwa jina la Yesu. Oh, yes, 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 yes. Toka kwa jina la Yesu. Rala la waseke. Watu wanakukimbia, wateja wanakukimbia, watu wanakaa mbali na wewe, watu wanajitenga na wewe. Hiyo roho inaitoa juu yako, hiyo roho itoke hiyo, Thank you Jesus. In Jesus name. Pointi ya tatu. Pointi ya tatu ni ya mwisho. Ni maisha ya matarajio yasiyofanikiwa. Maisha ya matarajio. Hii ni roho ya kazi ngumu. Kutarajia kitu lakini huoni matunda. It is a promise but not fulfilled. Ahadi lakini haitimii. Ni sawa na binti anaahidiwa nitakuoa, kijana anamwahidi nakupenda sana, nitakuoa. Kijana binti anakuwa mvumilivu, anamaliza, kijana anamaliza A level, labda kama alikuwa O level na binti akwenda mbali, anakwenda A level, binti anasubiri miaka miwili, anakwenda chuo kikuu, kijana anakaa pale miaka 4. Baada ya miaka 4 kijana anabadilisha mawazo. Hiyo ni matarajio, kitu nachokitarajia lakini hakitokei. Ni sawa na mtu akwambie nitakupa 300,000 ulipie kodi ya upango la nyumba yako. Unashangaa kile kidogo ulichokuwa nacho unakula chote, maana unatarajia yule bwana atakupa mwishoni mwezi ulipe madeni yako. Lakini cha ajabu, inafika ile siku matumaini yanapotea, kile ulichokuwa unakitarajia hakionekani. Promise, promise, lakini no fulfillment, hakuna kinachotokea. Leo ukaidiwa kazi, na ulikuwa na mpango kwenda nyumbani kwenu, wakaa mjini mpaka mwaka unaisha, hakuna chochote. Lakini ahadi, ahadi, umeenda hapo umeahidiwa, umeenda hapo umeahidiwa, umeenda hapo umeahidiwa, umeenda huko umeahidiwa. Sasa unakaa njia panda, haujui elekea wapi. Upo njia panda, hujui uelekea wapi. Lakini maandiko yanasema hivi kwenye Mithali sura 23 mstari 19, anasema hivi, tumaini lenu halitakuwa bure. Kwa lile tumaini langu halitakuwa bure, maana kile ninachokitumaini, kwa kuwa ninamwamini Yesu, lile tumaini litatokea, wala halitaniangusha. Unaweza mwanangu ukawekwa mahali umestack, unasubiria kitu, siku zinakuja, siku zinakwenda, siku zinakuja, siku zinakwenda. Yule mtu amekugandisha sehemu moja, haupigi hatua. Maandiko yanasema tumaini lako halitakuwa bure, unachokitumainia kitatokea, kitatokea, kitatokea. Nimekuja kuombea chochote unachokitumainia ambacho kiko mbele yako, hilo jambo utaliona kwa macho, hilo jambo utaliona kwa macho. Lile ambacho moyo wako unatamani, ni kweli kama ni kukuleta down, wamekuleta down sana, wamekuvunja moyo, unafika mahali mwanangu mpaka unaona usarende, uinue mikono tena, mwacha simuwezi, hakuna jambo gumu mbele za Yesu Kristo. Yesu Bwana, Sakate karabate soprande paya seketelekata repakatosalakate. Lakini moto Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, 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 power, moto na damu ya Yesu, tarakalaraka, rakatakataya, rakatakata, rakatarakarata, power, moto na damu ya Yesu, lete na moto Yesu, moto Yesu Kristo, lete na moto Yesu, lete na moto Yesu, lete na moto Yesu, lete na moto Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, power, lete na moto Yesu, power, lete na moto Yesu, yes, power, lete na moto Yesu, lete na moto Yesu. Power, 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 favor, kibali, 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 eneo lote ulilokataliwa, power, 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 power. Sararosheketea, rakatararosha, payesekete, rewatararashalokrate. Mungu anarekebisha mambo yako mzee. Mungu anarekebisha mambo yako. Mungu anarekebisha mambo yako. Mungu anarekebisha mambo yako. Mungu anarekebisha mambo yako. Kazi yako ngumu anaifanya. Unafanya kazi kama punda, lakini hakuna chochote. Tabu na mateso kila leo, kukatishwa tamaa. Nasimama na wewe na kufunga katika jina la Yesu. Power! Lake na moto Yesu. Yes. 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 Taka. Pokea. Pokea. Kwa damu ya Yesu. Kila misingi ya Yesu. Naiondoa juu yako. Naiondoa. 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 Toka. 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 Fire! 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 Power! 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 Toka! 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 Yes! Come out! Jesus' name. Jesus' name. By the power of the Holy Ghost. Moto na damu ya Yesu. Kila leo unalosikia ugumu, kila eneo zito, kila eneo linalokutesa, kila eneo gumu unalolipita kwenye maisha yako, kila teso, kila ugumu wa maisha, ugumu aina yoyote, ugumu aina yoyote, magumu unayopitia, mamlaka niliyopewa kwa damu ya Yesu, ondoa kila mizigo juu ya mabega yako, ondoa katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo, laing'oa mizigo inayobebeshwa, laing'oa katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Power, power, yes, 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 yes. Rakataya, yakaseketaya, rakataragos, kayatarabase, kayatataraya, kayarababa. Yes, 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 yes.
Simama na wewe, nasimama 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 na wewe. Power lake na moto Yesu rakata tayasakataraya. Power, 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 power. Sakaragato tayasaka karata karata karata. Rekebisha mambo yako, mambo yako narekebisha. Power, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu. Power, power. Kila Yesu, Falme, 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 falme. Achia, kayazara, rakadosha, yakanarababa, rakatarara. Kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai. Sema katika jina la Yesu. Nyosha mikono mbele, ielekeze hapa kwangu. Nyosha mikono mbele yangu. Kwa jina la Yesu Kristo, napaka mikono yenu mafuta, napaka mikono yenu mafuta, naipaka mafuta, naipaka mafuta mara ya kwanza, napaka mikono yako mafuta mara ya pili, naipaka mafuta mara ya tatu, naipaka mafuta mara ya nne, naipaka mafuta mara ya tano, naipaka mafuta mara ya saba, naipaka mafuta. Nataka usugue mikono yako, sugua mikono yako, sugua mikono yako, sugua kwa nguvu, funga macho, funga macho, sugua mikono yako kwa nguvu. Moto kwenye mikono, mafuta kwenye mikono, natangaza miujiza kupita hii mikono, natangaza miujiza. Moto kwenye viganja, moto kwenye mikono yako, moto Yesu Kristo, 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 moto kwenye mikono yako, moto, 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 rakatakarata, rakatakatea, rakatakarata, karatarataya, rekatasikataya. Power, fire, fire in Jesus name. Nataka hiyo mikono weka mahali popote panapokuuma, weka mahali popote panapokuuma. Huna panapokuuma, weka kifuani. Kama huna mahali popote panapokuuma, weka mikono hiyo kifuani. Kama kuna mahali panapokuuma, andika hiyo mikono sasa katika ile neno. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, pepo la ugonjwa, pepo la maumivu, toka kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa, toka kwa jina la Yesu. Umekaa kwenye kichwa, umekaa kwenye kifua, toka kwa jina la Yesu. Umekaa kwenye tumbo la uzazi, uvimbe, toka kwa jina la Yesu. Maumivu ya mikono ya kiuno, toka kwa jina la Yesu. Amuru kesho, toka,